Magazeti bila kupoteza muda, naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa kabisa inasema Makonda ataja mtandao mpana dawa za kulevya. Usafirishaji unaonyeshwa hapo, njia mbalimbali zinazotumika kusafirisha unga ambao ni dawa za kulevya. Haya, kuna watuhumiwa, viongozi wa dini, wasanii, waigizaji, wafanyabiashara, wanasiasa. Aitwa bungeni Bwana Makonda Dodoma. JPM ashtukiza uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Zanzibar Leo, vigogo wa unga hadharani, Mbowe, Manji, Gwajima, Idi Azzan ndani. Makonda awataka sento kwa hiari yao. Aya, Sirro amuhusisha Lissu na uchochezi. Wema wenzie waendelea kusota rumande. Uhuru ukweli daima. Vita dhidi ya dawa za kulevya, Manji, Gwajima, Mbowe watajwa pia, Idi Azzan, mkurugenzi EFM na wengine 65. Kampuni tatu za mafuta zaingia matatani. Makonda aeleza jinsi dawa zinavyoingizwa Dar es Salaam. Haya, aua mwanawe kwa kutopiga mswaki, ukurasa wa 7 wa gazeti hilo. Haya, daktari bingwa atoa ushahidi na kushangaa ung'oaji macho. Hii ni kwenye kesi ile ya Scorpion. Fikra ya kinifu Mtanzania lenyewe habari kubwa kabisa leo imeandikwa kwa maandishi mekundu makubwa mno, linaandika taa nyekundu. Makonda ataja majina mapya 65. Bunge, Manji, Chadema, Azani wa mjia juu, Gwajima kujibu tuhuma leo. Hapa kuna orodha ya watuhumiwa ao waliotajwa katika sakata hilo. Kuna nukuu hapa, Manji anasema huwezi kuniita mimi kama mbwa, njoo, hii ni kutafuta misifa, si haki hata kidogo. Nukuu hiyo. Chenge na yeye naagiza ofisi ya katibu wa bunge wamtake Makonda alete maelezo juu ya tuhuma hizi. Mwisho wa kunukuu. Majira, vita dawa za kulevya. Makonda awaita Gwajima, Mbowe, Manji, Idi Azzan, wapo wengine 61. Makampuni za mafuta matatu watakiwa polisi kesho. Yusufu Manji acharuka kumburuza kortini. Haya, Chadema awataka Tundu Lissu aachiwe, wataka Tundu Lissu aachiwe, polisi wamng'ang'ania. Jambo Leo yenyewe limeandika kivyake kabisa, ni huyu Manji mnayemzungumzia. Haya, mti wenye matunda utupiwa mawe. Rai nguvu ya hoja, moto dawa za kulevya kuunguza vigogo. Haya, kuna nukuu hapa, mtu anatakiwa kupelekewa hati ya wito, anakwenda anahojiwa, si kupelekewa hati ya wito kwa kutangazwa kwenye vyombo vya habari. Hii ni njia ya ajabu kabisa. Ni mwisho wa kunukuu, ni nukuu hiyo. Lakini pichani hapa anaonekana Rais JPM, kuna mchungaji Anthony Lusekelo, kuna wengine hapa ni ya vialama vya kuuliza pale, kuna kete za dawa za kulevya, lakini yupo pale muigizaji Wema Sepetu. Daily News linaandika njia tano zinazotumika kusafirisha dawa za kulevya zatajwa. Haya, pichani Rais John Magufuli akikagua kazi ya ujenzi wa Terminal 3 ya uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere alipofanya ziara ya kushtukiza mara hapo jana. Asikitishwa. Hii habari hii inaendelea kwenye picha hiyo ya Dr. Magufuli. Kwa chini hapa maandishi madogo chini ya huyo mtu aliovaa nguo ya blue. Maandishi madogo inasema Magufuli asikitishwa serikali kukubali gharama kubwa za ujenzi wa awamu ya pili ya uwanja huo. Haya, kufuatia hilo sasa amemtumbua naibu katibu mkuu tume ya mipango Wizara ya Fedha Florence Mwanri kwa kuidhinisha kuanza kwa ujenzi wa awamu ya pili wa jengo jipya hilo la uwanja huo kabla ya kumalizika kwa awamu ya kwanza. Amemtumbua ili apishe uchunguzi. Haya, vita dhidi ya dawa ya kulevya ya wanasa wanasiasa, viongozi wa dini. Twende michezo. Michezo unaanza na gazeti la Daily News inaandika michuano ya CECAFA kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 kutumika kuinoa timu ya Tanzania ya umri huo kwa ajili ya fainali za Afrika.
Haya, habari nyingine anasema Arusha kuwa mwenyeji wa michuano ya mchezo wa hoki ya Afrika. Haya, Mash Queens, hii ni timu ya soka ya wanawake mkoa wa Mwanza, inahitaji kiasi cha shilingi milioni 7 kwa ajili ya mzunguko wa pili wa ligi ya wanawake ya taifa ya soka inayotarajiwa kuanza Februari 16 jijini Dar es Salaam. Sport. Vita ya dawa za kulevya kwa wasanii inafikirisha, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Jambo Leo, niko tayari kujiuzulu Yanga, ndivyo ni kauli ya mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusufu Manji, limeandika gazeti la Jambo Leo. Majira, Wakomoro waipania Yanga, Omog aipania Prisons. Mtanzania Masogange, nimeokoka sijawahi kumwona Makonda. Masogange uko hapo, mashallah. Haya, tutafunga mabao mengi michuano ya CAF. Haya, Simba ya mbania Ndemla kwenda Sweden. Haya, kuna kibonzo hapa. Dada na kaka wanaongea. Anaanza dada, kwani we bado hujaoa? Jamaa anajibu nimeoa. Dada anaendelea, sasa mbona unanisumbua? Jamaa anajibu, nataka kuupima mshahara. Nataka kuupima mshahara nguvu. Haya. Uhuru Manji mikononi mwa Siro. Barcelona yatinga fainali kombe la Mfalme, imetoka sare ya 1-1 na Atletico de Madrid baada ya kushinda mchezo wa kwanza 2-1 katika uliopigwa katika uwanja wa Vicente Calderon. Haya, Zanzibar Leo, tuhuma za dawa za kulevya, Makonda amuibua Manji, kiongozi Simba naye atajwa. Habari Leo, Yanga yaingiwa hofu, Serengeti Boys yaitwa bungeni. Bingwa linaandika Simba jeuri yenu kwisha, watamba kurejea kileleni Jumamosi kuwasambaratisha Yanga Februari 25. Wataalamu wa ubongo wa mshauri Wenger, kocha wa Arsenal huyu mzee huyu. Haya, tena ukurasa wa pili. Ukurasa wa mwisho. Hawakamatiki, Barca yatia fora michuano kwa nia kombe la Mfalme. Haya, kuna kibonzo kingine kidogo, amevaa tungu ya ndani tu. Huyu ni mtoto. Ni mtoto huyu. Anamsemesha mamake. Mama, umesema niende kwa Mangi nikakope nini? Anamuuliza mamake. Mama anamjibu, nimesema ukakope maharage kilo 1 na makonda nusu. Unaweza ukajiongeza tu mtazamaji wangu. Haya. Sport. Manji atoa tamko zito. Haya, wajelajela wataachia tu, ni kauli ya Omog. Wema Sepetu apewa kibano juu ya kibano. Kumradhi. Haya, tuendelee na sport. Spoti linaandika Manji atoa tamko zito. Hii tumekushaona, tuende ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Mnaota. Wakati Manchester United ikidai ina uhakika mkubwa wa Griezmann kutua katika kikosi cha Atletico de Madrid, nayo imefunguka na kudai jamaa Old Trafford wanaota. Tumalizie na gazeti la burudani. Gazeti la burudani, dawa za kulevya, Manji apangua ratiba mguu nje Yanga. Kevin Prince Boateng, unamkumbuka huyu? Anasema nilinunua magari matatu siku moja. Kwa mwisho gazeti hili yataka moyo. Sikiliza hii. Wale Arsenal wale, the Gunners, the Gunners, washika bunduki wa Emirates, haya. Henry ajitosa kumtetea Wenger. Haya, lakini kweli nataka moyo. Arsenal wakisikia Henry anamtetea Wenger, kweli nataka moyo. Haya. Umeona hii picha hapa Ronaldo alivyobebwa? Kuna madai mengi kuhusiana na Ronaldo. Angalia hii picha Ronaldo alivyobebwa hapa. Haya, mimi sisemi bwana. Haya, Terry afukuzwa Chelsea, ndivyo linavyoandika gazeti la burudani. Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi ninahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema siku ya leo. Shukrani.